Na nipo na mama yetu kipenzi, Mama Natasha. Shikamoo.
Marhaba, mzima.
Mzima kabisa. Kwema kabisa, umependeza.
Asante, na uzuri unachangia.
Oh yes. Mama, umevalishwa na nani? Tuanzie hapo.
Kawaida huwa najishonea mwenyewe. Kwa hiyo jina langu la biashara ni Natasha wa Mitindo, nimejivalisha mwenyewe, lakini hii ni kente kutoka West Africa ambayo ni original kente. $300.
Oh, you already know. Okay, sawa. Mama, kwanza nikupe hongera. Hongera mbili. Kama mama kwa kuweza kutuletea mtu bora duniani, namzungumzia Monalisa, lakini pia kwa kuweza kuwa Bennett na pamoja naye mpaka kuweza kufanikisha hili. I know una mchango mkubwa sana kwenye hili. Nataka uzungumzie kwa ufupi tu kuhusiana na Our Fest.
Our Fest ni tamasha la wamama ambalo la wanawake ambao wako kwenye sanaa na filamu. Tunachotaka, nia yetu ni kumnyanyua mwanamke yule ambaye anajiona labda yeye ni dhalili au anajiona kwamba hafai au hawezi au hana courage ya kufanya kitu, ndo huyo tunataka tumnyanyue kwamba afanye kitu ambacho dunia inasema wow, hata huyu anafanya hichi. Unaona, ndo nia ya Our Fest.
Ni unajisikia vipi ukimwona mtoto wako Monalisa anafanya kitu kikubwa kama hiki na kuandaa na kuweza unajua kuweza kuandaa kitu kikubwa ili kwa ajili ya wanawake kwenye upande wa sanaa?
Ya kwangu nasikia furaha sana, lakini pia nafarijika kwamba kumbe mwanangu anaweza akafanya kitu kama hichi. Lakini pia hii inanipa fundisho kwamba hata kwa mama wengine tuwatie moyo watoto. Mtoto anapotaka kufanya kitu tumsupport, sio tumkatishe tamaa. Unaona, hicho ndio kitu ambacho mimi nakishukuru sana kwamba ninacho, kwamba akitaka kufanya kitu nikikiona kama ni kizuri tunashirikiana kwa pamoja tunakifanya. Lakini zaidi zaidi nazidi kumshukuru Mungu sana kwa ajili yake na kumweka kwenye maombi kila wakati. Yeah.
Kabisa. And naweza nikasema wewe sio tu mama lakini ni legendary kwenye tasnia ya filamu. Unajua umekuwepo muda mrefu, umefanya vitu vingi, umeigiza movie kibao. Nataka uzungumzie kwa upande kama msanii sasa. Unahisi Our Fest inaenda kubadilisha nini au kukuza nini kwenye upande wa tasnia ya sanaa kwa wanawake?
Okay, kwa mfano kama leo hapa tunakuja kuangalia kazi ambazo zimefanywa na wanawake all over Africa. Unaona, kwa hiyo sasa tunajifunza hasa kwa upande wa filamu, mwanamke mwenzangu amefanya nini? Kama amekuwa DOP, kama amekuwa director, kama amekuwa mtunzi, kama amekuwa mchezaji, na mimi nijifunze kitu gani ambacho yeye amenizidi mimi sikijui. Kwa sababu kama anavyosema nzi, ukijua huku yeye anajua huku. Kwa hiyo hatujui vitu vyote. Kwa hiyo tunakuja kuangalia, je, mwenzangu anajua nini na anafanya nini na mimi najifunza nini? Hicho ndio kitu ambacho kinafanyika.
Neno moja la mwisho encouraging kwa ajili ya Monalisa.
Sio Monalisa peke yake. Mimi nataka niongee na wanawake wote na wasichana wote. Tusijiogope au tusijidharau. Chochote kile ulichokuwa nacho, kuna mwingine unaweza ukasema labda hili ni wazo la kijinga, lakini hilo wazo la kijinga la kwako ndio limefungua hekima ya mwingine. Kwa hiyo chochote ambacho unakiona Mungu amekujalia kipaji, kwa sababu kila binadamu ana kipaji chake. Mwingine ni cha kuongea tu, unaona, lakini kile ni kipaji ambacho Mungu amekupa. Basi chochote kile ambacho Mungu amekupa kitoe, waonyeshe wengine wazidi kukupa mawazo zaidi ya kukipanua kile kipaji chako. Tusijiogope, tusijifiche nyuma, tusiseme kwamba mimi siwezi, tukazane. Unapoona kwamba mimi niko kwenye kundi hili, hebu tafuta walioko kwenye kundi hili ambao wamekuzidi ili uzidi kufanya nini? Kujua na kupata mafanikio kupitia hilo.
Mama, asante sana kwa kubless red carpet yetu. Have a great night. All the best.
Asante sana.